Kwa hiyo wale wanaopata hasira na wanakuwa na wasiwasi, wana mawazo tofauti, wana mikakati ya kiukombozi, wasiende peke yao, waende wapate busara za wazee. Mimi CCM hoye, naomba mtulie kidogo. Nimefanya kazi za uongozi katika chama, nimefanya kazi za uongozi katika serikali kwa muda mfupi, nimefanya kazi za uongozi bungeni. Uzee dawa. Kwa hiyo wale wanaopata hasira na wanakuwa na wasiwasi, wana mawazo tofauti, wana mikakati ya kiukombozi, wasiende peke yao, waende wapate busara za wazee. Na nyie wagombea wa Chama cha Mapinduzi, fuateni nyayo za mgombea wetu wa urais kuwasikiliza wazee na kupokea ushauri wao. Na hapa Tabora, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna majimbo 12. Ushindani ulikuwa mkali sana hapa. Ni wabunge wawili tu wamebaki waliokuwa madarakani. Wote waliobaki ni wapya. Lakini yuko mama anaitwa Mama Sita. Ulimuona jana. Huyo ndio mwenyekiti wa wabunge waliopita kwa mkoa wa Tabora. Na nina uhakika kwa heshima ya Wanyamwezi wakichaguliwa, hasa hawa wapya, breki ya kwanza kwa Mama Sita. Na anaendelea kutusaidia kuvunja makundi. Ndio maana unaona pamoja na kazi ya kamati ya siasa ya mkoa kuna utulivu Tabora. Yule mama ulimuona wewe mwenyewe, ana ufundi wa ushawishi, hatoki ofisini kwako bila kupata anachokitaka. Uliona pale alipomsumbua mwenezi kumuondoa jukwaani. Ninachotaka kuhimiza hapa, vijana tunapopata dhamana na wenye umri wa kati, tusiende peke yetu. Busara za wazee ni muhimu sana. Hayo ndiyo maneno yangu mafupi. Sasa tutakukabidhi Kigoma, na makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango ameshafika Kigoma kukukabidhi kwa Mzee Pinda, na uongozi wa mkoa wa chama kwa niaba ya wanatabora utakusindikiza na kukabidhi Kigoma. Sasa jana wakati wa mkutano na katibu mkuu tulianza kutambiana kwenye kikao, na diplomasia yake ndiyo ilinusuru kikao kile. Kwa hiyo sasa kutambiana nani atashinda, mimi nimefunga kuanzia leo. Lakini mwenye macho haambiwi tazama.